Hatuko naye tena. Bado kidogo msogee, kuna taratibu tuendelee nao.
Leila. Leila! Leila! Leila!
Leila. Vipi? Amka basi kajiandae tuondoke. Mwenzio ameshaamka muda mrefu tu ana kazi ya kumenyana na mtoto.
Mwache bwana, mtoto kalala.
Hey, baba
Mama.
ndio hapa mwanangu.
Hapa.
Umejitahidi mwanangu. Nikisema umejitahidi, yani pia nasema umefanya. Nikisema umejitahidi mwanangu nakosea, umefanya. Nijijumba, nijijumba baba, nijijumba mwanangu.
Mashaallah. Makubwa mama, alhamdulillah. Wote.
Hehe.
Nilikokutoa kote huko. Mpaka kule, mashaallah.
Baba si haba kweli.
Si haba. Mashaallah.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie mwanangu.
Amina.
Hey. Yaani baba umeniheshimisha mama. Umeniheshimisha kwa hichi ulichokifanya baba. Mimi sina hata cha kusema mwanangu, zaidi ya kukuombea dua, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin.
Ningekuja kuja kuiona haya lini mimi? Hii nyumba mwanangu ningekuja kanyaga lini hizi zaitwaje tai nini?
Tayari.
Tai hizi ningezikanyaga lini mimi? Leo nimezikanyaga, nimezilalia. Hey.
Tena za mwanao.
Tena za mwanangu, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwanangu Mwenyezi Mungu akuzidishie baba.
Amina mama.
Na kuombea dua mwanangu, Mwenyezi Mungu akupe zaidi ya hiki.
Amin rabbil alamin. Amin.
Mungu akufungulie milango ya riziki mwanangu.
Amin rabbil alamin.
Mungu akupe zaidi ya hiki.
Amin mama.
Akuondolee kila aina ya shari mwanangu.
Amin rabbil alamin.
Akuondolee na hasada, akuondolee na husda baba. Akufungulie kila aina ya riziki iliyokuwepo mbele yako ikusogelee mwanangu.
Amin.
Yaliyokuwa mabaya yakae mbali na wewe ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, nakuomba mwanangu huyu wa pekee. Najivunia sasa. Mwenyezi Mungu naomba umpandishe daraja ya Rabbi. Alhamdulillah ya Rabbi. Haya, nashukuru mwanangu kuona. Mwanangu mashallah, ngoja nikupishe.
Mama, niliona wakati jana tunakuja usiku nikasema itakuwa haujaiona vizuri. Na vile uchovu wa safari na nini, nikaona hii mapema nikae nikuonyeshe mazingira yote. Ila sasa wakwe zako jana wameshindwa kuvumilia. Usiku ule ule. Tutoe nje, tutoe nje.
Haki ya Mungu.
Nikasema okay sawa, haina shida, acha niwatoe. Basi alhamdulillah nao wameona. Nashukuru Mungu.
Hali hii baba utaweza kuvumilia? Yaani mwanangu vile ukija mama, nachukua hii mbegu ya mgomba na kuwa nasema wewe ndapanda wapi? Kumbe maneno ni yale.
Surprise, sitaki kuambia kabisa.
Baba, hey. Sina hata la kusema maana maneno pia ameniishia baba.
Kweli mama. Sasa tuingie ndani tufanye masuala ya chai tena saizi.
Haya haya. Haya baba.
Nimechoka mama.
Umechoka nini?
Nimechoka, nimechoka.
Yaani kukimbia pale na hapo pia umechoka. Simama urukeruke.
Amka uruke ruke. Ruka ruka. Haya, ruka. Ruka.
Si ndio hivi?
Ruka haswa. Yaani ukiruka ruka haswa. Usiruke hivyo, ruka haswa hivi. Kwa nguvu kabisa hivi.
Mama.
Ruka, ruka.
Nimechoka.
Yaani wewe ujiwezi wewe. Ah, benuka.
Nimenuka tena.
Benuka hivi kabisa, benuka hivi.
Ah, bwana siwezi bwana hivi. Mapigo ya moyo yanaenda mbio, siwezi.
Yaani wewe umejichosha wewe. Mama mjamzito atakiwa afanye mazoezi ya kisawasawa, ajipinde ende kushoto, abenuke. Ah, nini?
Mbona chai chungu hivi?
Hii si ndio chai ya vitamini anatakiwa anywe mama mjamzito hiyo? Kunywa hicho kikombe chote ukimalize. Utajisikia vizuri na utazaa mtoto mwenye nguvu. Unatakiwa unywe kikombe kimoja asubuhi, kikombe kimoja jioni. Huo uchungu huo ndio unamchangamsha mtoto tumboni. Nyinyi watoto wa sasa hivi hamjui, sisi watu wazima tumeishi miaka mingi, tuwajua, tulielekezwa na bibi zetu. Watakiwa uinywe chai yote uimalize bila kuguna, bila kwenda kushoto, alafu utaona matokeo yake. Upo? Haya, maliza hiyo chai, imalize.
Hebu kunywa mkwe. Tena kunywa hiyo chai ya moto, maana hiyo chai ya moto ikipita tumboni, tumbo linakaa sawa. Wewe mwenyewe utasikia mwili unavyokaa sawa. Maana hiyo sio chai tu, ni dawa pia ya kumtengeneza mtoto kama dada alivyosema. Hebu kunywa.
Sawa. Maneno ndio hayo.
Kiukweli Waswahili wana misemo yao, wanasema kwamba shetani akizeeka sana anakuwa malaika, si ndivyo?
Ni kweli.
Mama yetu kama malaika,
Yaani, hata wasema kidogo dogo. Yaani kuna amani sasa hivi.
maana amebadilika mpaka anatia raha.
Yaani
Yaani sikuwahi kuwaza au kutegemea kwamba ipo siku yaani tutaishi ndani kwa amani, furaha na upendo kiasi hiki na huyu mama humu ndani.
Yaani
Siku zote kama ingekuwa tuishi naye hivi hivi, angeathirika nini?
Yaani
Angebomoka nini mwanamke?
tungekuwa na amani sana. Hivi unakumbuka kipindi kile ilikuwa mara si umepika mashendea, mara sijui vitaarabu tunachambwa. Yaani akifungua tu mlango ni yeye, wasikia tu cha mtu ajikaza. Lakini
Akwambia mimi mtoto wa town sijui nini na vitarabu vyake. Lakini kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, madhali sasa hivi tunaishi naye poa na tuna furaha, basi ni swala la kumshukuru Mungu. Kiukweli mwenzenu, kuna hali inanichanganya sana.
Kitu gani tena?
Kiukweli nashindwa kuelewa. Kwa sababu si unajua kama mimi ni mjamzito. Lakini najikuta ghafla tu natokwa na damu.
Damu?
Inawezekanaje hii dada?
Unajua hiyo ni hatari sana. Kipindi mimi naanza kliniki, daktari aliniambia nikiona hata tone niwahi haraka kituo cha afya. Sasa fanya haraka, tumpigie mume wetu simu ili tuweze kuchukua gari.
Mbona mna viranga hivi? Mumpigie mume wenu simu ya nini? Mimi hapa si ni mtu mzima au mtoto mdogo mwenzenu mwaniona kwamba siwezi kuwashauri? Mkwe wangu, hiyo ni hali ya kawaida na wala isikutie wazimu, sawa? Unaona watoto kwa mtaani wanaitwa mwana mvua. Majina yao sio kama wamekuja tu. Zile ni rasharasha za mvua katika matumbo ya mama zao kama hivyo. Kwa hiyo ni hali ya kawaida. Sawa?
Wewe tulia, iache tu itoke, wala usiwe na wasiwasi. Ni hali ya kawaida tu mkwe wangu, sawa?
Mkwe, unajua kuna vitu vya kufanyia masihara, lakini hili swala masihara.
Hiyo ni hali ya kawaida tu. Sio unanielewa mkwe wangu? Hiyo ni hali ya kawaida, wala usiwe na mashaka. Na iache tu itoke.
Chukua dada, mimi naogopa sana.
Tia majani, tia majani. Hebu lete. Chezea kweli kazi.
Dada, yote hayo
Hayakuhusu. Kimya.
sawa.
Patie maji.
Ah.
Ah, nini?
Mbona chai chungu hivi?
Hii si ndio chai ya vitamini anatakiwa anywe mama mjamzito hiyo? Kunywa hicho kikombe chote ukimalize. Yaani mimi naumiza kichwa, ni jana usiku pia sikulala. Jinsi ninavyowaza.
Kwa nini dada?
Hivi tutapata wapi mganga mzuri ambaye ni konki, ambaye atatufanyia hili jambo letu tunalofikiria likanyoka? Maana ndugu wangu sasa hivi matapeli wengi. Naumiza kichwa, tungepata mganga tukamaliza hili jambo letu haraka haraka dada. Maana Waswahili wasema chelewa chelewa utakuja kukuta mwana si wako dada.
Sio wako.
Ukichelewa chelewa mama utakuja kukuta mwana si wako.
Dada bwana. Wajua zeka wewe siku hizi. Mimi kasi nikwambia zeka hutaki kuniamini. Umesahau mara moja hii? Kijijini kwetu kuna yule mganga aitwa nani? Haki ya Mungu.
Nishamkumbuka ndugu yangu, hii habari imekwisha.
Hey, mambo yake konki.
Nahangaika bure hapa kuumiza kichwa.
Twende kule kule tu dada. Kijijini moja.
Mwanangu,
Mama. Salamu alaikum.
naona waangalia angalia matunda.
Mama.
Mkomamanga baba una maana yake. Yaani mwanangu unajua umefanya akili sana kupanda huu mti. Huu mti ndio maana ukaitwa tunda la pepo. Kiupanda ndani huu, riziki haikukalii mbali. Riziki ya kusogelea.
Okay. Mashallah.
Pia ni dawa, nitakwambia baadaye.
Ah.
Ina maana nyingi sana.
Eh.
Sasa baba, mimi sina hata mazungumzo marefu hapa. Mimi nenda kijijini. Siwajua odo wako aliondoka kule akatoka tu, akaacha kila kitu pale pale.
Mm.
Kwa mume, kwa mtalaka tuseme. Si mume tena, sio shatalikiana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akaacha kila kitu pale. Na yule mume pia mwenyewe kaondoka, vyombo nasikia kavifungia humo ndani. Sasa vitaharibika mwanangu.
Sawa, sasa sijajua unaenda lini mama.
Hivi tunavyozungumza mimi na wewe niko safarini. Nilikuwa nimekuja kukuaga tu mwanangu.
Saa hizi.
Saa hizi ndo muda mzuri baba huo. Tukachukue vile vyombo niviingize pale kibandani kwangu. Maana mimi mwenyewe sijulikani kurudi leo wala kesho mama. Hali hii nafuata nini kule kwenye kibanda? Nipo hapa.
Haya mama.
Mwanangu hapa.
Eh.
Kule hapa mama hapa. Nakupendea hapo tu baba. Yaani Mwenyezi Mungu kanipa mtoto. Wenzangu wazaa kokoto, mimi nimezaa mwana. Mwana dada na miguu yake miwili na mikono yake miwili. Hatuende.
Mama, bila wewe mimi sio chochote.
Umeona eh? Mganga, sisi tumekuja. Shida yetu kubwa, kiu yetu kubwa iliyotufikisha hapa kwako ni mfaraka.
Shida yenu ni mfaraka tu. Sasa mie hapa na mifaraka hiyo mitatu.
Mitatu.
Unajua. Wauona huu? Huu mfaraka huu huwa kuwa kila asubuhi atakapoamka wapigane mangumi. Huu wa mwanzo. Na huu wa pili huu. Ushaona uzuri? Huu wa kuwa atakayemfanya mwenzake kisababu ampige kisu. Yaani kupigana visu tu mchana usiku. Na huo mfarakano wa tatu huo wa kuwa gombani tu bila kisa chochote. Asubuhi mkugombana, mchana mkugombana, usiku mkugombana. Sasa sijajua wataka mfarakano upi.
Wa kugombana kila siku ndio tunaotaka sisi.
Ah, ndo mutakao eh?
Maana tutaka wagombane kweli kweli wasielewane.
Wataka kugombana eh? Haya. Ngoja kwanza nikaongee na watu wazima. Kisha nikirudi nikupe hiyo dawa.
Mwenzangu,
Dada.
hivi ni mkweli kweli? Maana sijui alikuwa tapeli tapeli.
Dada, ondoa shaka kabisa, maana watu wengi hapa kijijini sasa hivi wanamsifia. Kweli alikuwa tapeli, lakini sasa hivi kabadilika, anafanya kitu kilila.
Haya, tumsikilizie.
Sawa.
Walimwengu wasa macho saa. Kwanza mimi siwasikia. Nasikia uzuri. Maneno yote mlikuwa mkiongea. Lakini mama ndo pressure. Mie kweli mwanzo sikuwa mganga. Mwanzo nilikuwa nikitaka pesa tu. Na ndio maana nikajificha kule vichakani. Lakini saa hizi nashukuru Mungu, mikoba yote ishakabidhiwa mie. Sasa huo ndo wasiwasi. Hii dawa nitakayokupa nataka ukaifanyie kazi huko, halafu wewe utakuja niambia kama ni ukweli ni mganga au vipi. Sasa ngoja nikupe hii dawa. Tetere aliyoyo mwanangu wa sauti kama kinanda. Tetere aliyoyo mwanangu wa sauti kama kinanda. Mke wa kwanza alimuoa Tanga, mke wa pili alimuoa Zanzibar. Alimshinda kwa ujinga wake. Tetere aliyoyo mwanangu wa sauti kama kinanda. Hiyo dawa hiyo nataka ukaitie kwenye maji. Hayo maji hayo wayoge au unataka gombane, na unuie manuizi yako yote kwa wagombane kila siku. Kisha zikipita siku mbili, uanze kuwatilia fitina, uanze kuwachokonoa tu kwa maneno, kuwafitinisha kwa maneno. Wewe kushaua mchezo sasa, utakiona cha mtema kuni. Watagombana kila siku, asubuhi, mchana, usiku, watagombana tu wewe, na mambo yako yote yatakuwa safi.
Haya, si twashukuru.
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala
Asalamu alaikum. Salama vipi hali? Alhamdulillah, za huko wazima wote?
ndani.
Ah, hivyo hivyo wazima kidogo, ila kuna mtihani tu kidogo umetokea. Ah? Sio mkubwa sana. Ni mke wangu tu mdogo Bi Leila. Ujauzito umeharibika. Ah, hamna mama, ndo mitihani. Haya haya, basi sawa mama, hamna neno.
Haya basi inshallah. Haya, haya, Mungu akipenda. Asante mama. Haya.
Shoga. Kuishne. Waindi wasema kuishne babuji. Mimba hakuna tena, ishaharibika. Tuliyotaka.
We. Niambie koma.
Hakuna mimba tena. Ah. Ng'atia unyasi. Ng'atia unyasi lela wewe, ng'atia unyasi lela, ng'atia unyasi lela kijijini basi.
Ngata unyasi
Mambo mjini sasa.
dada.
Twaingia kwa mapana yote ndio watatujua sasa. Hiyo yaitwa jua ujui.
Oh.
Ng'atia unyasi. Ng'atia unyasi lela wewe, ng'atia unyasi lela, ng'atia unyasi lela kijijini basi.
Ngata unyasi kijijini basi.
Mwanangu.
Karibuni, mbona hivyo? Kuna nini jamani, mlipotoka kwema? Mama.
Mungu ya Rabbi stara nistiri mimi na mjukuu wangu jamani mimi. Napata mjukuu mimi tena nitatajwa. Ya Rabbi Mungu nisaidie mimi jamani, nisaidie. Moyo unaniuma jamani kwa kosa mjukuu.
Pole mama, pole pole.
Baba, nilijua nitatajwa mimi mwanangu, nilijua nitatajwa baba, nilijua nitatajwa mwanangu, nilijua nitatajwa. Nilijua atakuja mwanamke niitwe Dora mimi, nitajwe. Mwanangu nikishatajwa mimi nipige maulidi ya mjukuu wangu, nialike watu. Mwanangu nilijua nitasoma hakika asubuhi, kiko wapi sasa, kiko wapi? Mungu nistiri mimi. Mungu nipe uvumilivu.
Pole mama, lakini tukilia tusiomboleze hivyo ni vibaya. Mungu hapendi.
Mungu nipe moyo wa subira, wallahi billahi tallahi, Mungu nipe moyo wa subira. Yataka subira haya jamani, yataka subira haya, nafanyaje mimi?
Vumilieni, haya ni mambo ya kawaida. Huu ni mtihani ambao Mungu ametupa. Lakini hivyo tukiwa tunaomboleza haifai katika dini jamani.
Sawa baba, haifai, lakini uchungu, uchungu, uchungu.
Kabisa.
Sina la kufanya mimi, nashukuru tu, alhamdulillah ya Rabbi. Mungu nistiri, nafanyaje mimi na mjukuu jamani? Nimekosa mwenzenu, sina tena mjukuu, nimekosa.
Pole mama, pole pole.
Moyo waniuma mwanangu, moyo wanivuta mwanangu, nasikia moyo wanikonja. Uchungu jamani, uchungu jamani, uchungu, uchungu mwanangu, uchungu.
Basi mama, basi.
Nataka nishike mjukuu wa mwanangu kipenzi jamani.
Usiliguse. Wale la ile pera hili. Hili likiiva la kwangu peke yangu hili.
Dada yako je?
Yaani sio mtu wote humu ndani. Sitaki na hili pera, sitaki na hili pera. La kwangu mwenyewe.
Mwanao pia?
Ila mume kiukweli nimeshangazwa sana na mama. Unajua mama amebadilika. Usiguse. Ndio. Yaani mama amebadilika kiasi ya kwamba mpaka hata siamini. Ila swala langu la kuharibika kwa ule ujauzito, mama yani amelibeba. Unajua, yani ameumia. Kwangu mimi naona kama vile mamangu mzazi, jinsi yani alivyovaa yale maumivu.
Kweli.
Kiukweli nafarijika sana. Yaani kutoka moyoni sikutegemea kabisa kama mama yani atabadilika na kunyooka hivi.
Na kutupenda na kusimama na sisi kwa moyo mmoja. Kiukweli Mungu ashukuriwe sana.
Hata mimi nilikuwa nikikaa na swali asubuhi na mchana na usiku, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu ajalie wake zangu na mama yangu wapatane, lakini nafurahi sasa hivi hilo swala limetimia. Haki ya Mungu ameni surprise.
Dada. Dada wewe, dada una hatari. Mwenzangu leo lile bwi. Mama mjukuu wangu mwenye alikuwa atakatajwe.
Na kupiga miguu mama.
Mbona mpaka najiuliza, huyu dada hali ya kweli? Au mimi tu ndo naiti? Mbona dada kama hali ya kweli jamani? Dada wewe kiboko. Wajua wewe kiboko. Dada wewe sijapata mtu wa kukufananishia hata mmoja katika kutembea kwangu kote. Sijamuona mtu wa kukufananishia. Dada ufanani na mtu wa aina yoyote. Wewe ni kiboko.
Nasemaje? Yaani katika dunia hii kama hujakuwa mnafiki uishi.
Na unafiki wako uko.
Unafiki ni ishu shoga yangu. Maana mwenyewe vile alivyoniona na mwaga machozi, maana anatena na mjukuu wangu, mjukuu wangu. Tena kukauka. Utafikiri nimepigwa shoti. Utafikiri nimepigwa shoti. Aka pale na mwana hivi machozi yanatoka, nasema kiroro, ungenijua katika nafsi yangu nina furaha mpaka basi. Maana shoga yangu kulia ni kelele, kucheka ni kelele. Sasa ukijumlisha vyote yawa makelele mama.
Makelele.
Ndio yale tuloingia nayo mama. Yale ni jumla ya yote. Kulia na kucheka mama, ile ilikuwa. Upo?
Dada, unafiki wako wewe konki. Dada ulikuwa unajiona pale. Unajua nilitamani kucheka kinga sema subiri jikaze. Niendelee kulia sije huyu mwana huyu akanona mimi mnafiki. Maana mama yake akitoka kilio hii. Mwenye alikuwa anakatajwe. Yeah, chozi ile huko. Chozi.
Fanyeje mama? Fanyeje mama somaga chozi? Kwani hujui furaha ikizidi waweza kumwaga machozi?
Huzuni imetawala ndani kwenye familia, huzuni imetawala ndani ya familia. Hivi ni nani atayemudu udhia? Ni nani atatetea familia?